Mwana Has_Billion linalosubiriwa for this time around kutoka kwa Jeshi aka Harmonize ni Afro East Carnival ambayo inategemewa kufanyika mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 3 2022. Sasa Harmonize ametangaza rasmi ya kwamba kutakuwa kuna pre-party ambayo itafanyika siku ya Ijumaa na itafanyika maeneo ambayo yanafahamika kwa jina la Maisan. Itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 4 mwaka 2022, na ukizingatia yamebaki masaa ama dakika chache sana kuweza kuingia kwenye siku nyingine tena tarehe 3, na ikiwa ni tarehe 2 ambayo inaelekea tarehe 3, it means kwamba imebaki tu siku moja yeye kuweza kufanya kile ambacho ameweza kukiandaa. Na kwa kile ambacho amekiandika kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ikiwa ni kama kusindikiza ujio wa hii ambao tunaifahamu kama Afro East Carnival, amesema this is the official announcement that the Afro East Carnival pre-party will be held on Friday. Nadhani wale ambao mnategemea pia kwenda kule inabidi mjiandae pia na hii ambayo yeye ameweza kuitangaza. Na of course hapa ninaye mdogo wake anamzungumzia Ruge Konde Gang. Nahitaji usikie kile ambacho yeye anakizungumza kuelekea Afro East Carnival ya 2022. Mwana Has_Billion, of course, moja ya vitu ambavyo sio kawaida ni kumwona superstar mwanamuziki ambaye anafanya vizuri Tanzania anamfollow shabiki ambaye anamfuatilia, na hili limejitokeza kwa Ruge. Imebidi niweze kumtafuta na kuweza kupiga naye story of course. Kwa nini Harmonize ameamua kumfuata? Ni kitu gani ambacho yeye alikifanya mpaka Harmonize akamfollow kwenye akaunti yake ya Instagram? Lakini pia kwa nini wana ukaribu kiasi hicho? Kwa nini posti zake zote ni kuhusiana na Konde? Nadhani tunapomzungumzia Hamo, hata wewe mwana Has_Billion sio mgeni, ni moja kati ya watu ambao wanamshabikia na wanamfuatilia sana. Ruge on this one.
Bro, of course niseme tu kwamba kwanza ni kitu kwangu ilikuwa ni kitu cha maajabu sana kwanza kuwa karibu na familia ya Konde Gang, kwa sababu sio kila mtu anaweza akawa na bahati ya kuwa karibu na familia ya Harmonize. Kwangu kwanza ilikuwa ni surprise kubwa sana Harmonize kuwa mmoja wa followers wa familia yangu, so nilifurahi sana na ikaniongezea power ya kuendelea kumsupport Harmonize. Kwa hiyo ilikuwa ni swala sana kubwa sana kwangu.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo kwanza ningetamani kufahamu, tunaposema Ruge Konde Gang, kwa nini Ruge Konde Gang limekuja kujaje?
Of course ni jina ambalo lilikuja kwa sababu ya mashabiki wenzangu. Mimi naitwa Ruge.
Ruge pale majina yako halisi ambayo umepewa na wazazi.
Mimi naitwa Gatson Rugemalira Nyamaishwa.
Okay. Kwa hiyo maana yake hata Ruge limetokana na Rugemalira.
Of course ni shortcut ya Rugemalira. Nikaamua kutumia Ruge kwanza kwa sababu ya uwezo na brand kubwa ya jina kama Ruge.
Bwana, twende kwenye uhalisia mpaka Hamu anakufollow ndugu yangu. Kuna watu wengi sana wanamshabikia, wanapost kazi zake mpaka wanatukanwa sometimes, lakini Hamu hajafikia hiyo hatua.
Of course mimi kwangu naweza nikasema kwamba ni kama bahati kubwa kupata nafasi ya Harmonize kunifollow, kwa sababu kwanza ikumbukwe mimi Harmonize amenifollow nikiwa na followers 3,000, na ilikuwa sio kawaida kwa sababu kulikuwa na watu ambao tayari wana followers zaidi ya 20,000, 30,000, lakini bado walikuwa hawajapata bahati ya Harmonize kuwa follow. Lakini mimi kwangu ilikuwa ni bahati sana. Sasa baada ya kuwa amenifollow for first kwa mara ya kwanza, ni kwamba baadaye akaja akanifollow, I wish kama naona kumbuka brother, akanifollow akawa amemfollow 2 biliana. Lakini next ilivyofuata tena nikaingia tena kwenye bahati nyingine ya kunifollow.
Hivi ile ya kwanza ulivyoona pa mshikaji kasepa ilikuwaje kwako?
Of course iliniuma, siwezi kusema uongo, najua kweli unatakiwa usemwe. Iliniuma sana ise, why atakuja ni follow tena? Au labda kwa mara ya kwanza labda ilikuwa ni bahati, labda akawa anapita pita,
Ilitokea tu labda bahati mbaya akajikuta amekufollow.
ndio kama bahati mbaya hivi. Sasa itakuwaje next? Kwa sababu baada ya Harmonize kuwa ni follow, kuna watu ambao walinifuata wanashangilia, tumekuwa sawa sasa. Ulikuwa unajiona wewe ni brand zaidi ya mwingine, lakini tumekuwa sawa. Of course mimi iliniuma na nikawa nawaza itakuwaje huko mbeleni.
Sawa sawa. Kwa hiyo maanake kuna baadhi ya watu inawauma kuona Ruge na Konde wako fresh.
Of course inawauma bro, Kwa mfano mdogo kwamba nyote mnasupport mziki na mnasupport mziki wa lebo moja au wa msanii mmoja, na ni kwa uwezo ule ule, afu inatokea kwamba Konde anakufollow wewe, mwingine hawezi kufurahi kwa sababu kila mtu anaangalia upande wake.
Sawa sawa.
Yeah.
Kitendo cha Ruge Marira, Ruge bwana, umeamua kubeba bonge la jina. Okay, tuachane na hilo. Kwa upande wa Ruge, kufikia hatua ya Harmonize kumfollow kwanza, unahisi ni kitu gani kilitokea mpaka akafanya hivyo?
Of course bro, mimi na support sana mziki wa Harmonize. Na support mziki wa Harmonize kwa ukubwa sana na kwa upana sana. Siwezi kusema kwamba wengine hawasupport bro, wana support sana mziki, lakini mimi na support mziki, yani mapenzi yanazidi kipimo.
Sawa sawa.
Of course nashukuru sana hata Harmonize mwenyewe aliliona hilo, sababu nishajaribu kufanya party nyingi sana za kuisupport Konde Gang mimi kama mimi. Kwa hiyo naweza nikasema ni moja ya malipo kwangu.
Okay. Kwa maanake kwenye hizo party ulikuwa unamtag nini au ulikuwa unawatag watu wa Konde Gang mpaka akafikia hatua kuweza kuziona? Kwa sababu kama ni party unaweza kuwa unafanya uko home tu, hakuna mtu anayeona, na anajua pia kuna wengi sana wanafanya. Ulikuwa unafanya halafu unafanya nini cha ziada kuwaonesha wenzako kwamba yes, Hamo ni wa kwangu?
Of course nilikuwa namtagi sana.
Okay.
Siwezi kusema uongo, nilikuwa namtagi sana. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nilipata, hata nikasema bahati mbaya, kwa sababu nilipokuwa najaribu kuomba support kwa mashabiki wenzangu wa Konde Gang ambao kidogo wao walikuwa washakuwa na brand na followers washapanda panda, I say brothers sisters, hebu jaribu na mimi at least kunitag tag ili account yangu iweze kufika sehemu Harmonize aone ni kipi ambacho nakifanya. Lakini pia nilikuwa nafungiwa milango sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kama bahati, nikajipambania brand ikakua, mwisho wa siku ndio hivyo Harmonize akanifollow kwa mara ya kwanza. Mimi iliniongezea power, kumbe bwana naweza nikaenda peke yangu nikafika sehemu.
Bwana, kwa mara ya pili akakufollow tena baada ya washikaji kuja sana na kuponda, sema Ruge wewe hamna kitu.
I say brother, kwa mara ya pili nakumbuka aliandika Insta story akasema kwamba naanza kufollow mashabiki zangu tena, hebu kwamba fanya kitu cha kuonesha kwamba wewe unasupport Konde Gang. Of course mimi ile sikuiona kwa sababu nilikuwa busy, nakumbuka nilikuwa na msiba wa shangazi.
Okay.
Kwa hiyo sikuwahi kuona ile posti. Mwisho wa siku nipo napitia pitia katika magrupu ya Konde Gang, nikaona dogo mmoja hivi anaitwa Mkereketo wa Harmonize, akawa ametuma screenshot kwa grupu, Harmonize forward by Mkereketwa. Kawaza. Afu Mkereketwa ndo huyo huyo aliyekuwa ananipiga majungu mimi.
Alishawahi kuja akwambia mwanangu hamna kitu wewe.
Hamna kitu, mbona Harmonize ka ni follow? Aise, nikaona amemfollow. Nikawaza pale pale, nikaona sio kesi. Nikampigia brother, brother, hebu ngoja niingie sehemu kwanza nitulize kichwa. Nikaingia sehemu, nikaenda kwenye page ya Harmonize. Mungu sasa sumani bro. Na kuja kuangalia kwenye following wake bro, kanifollow tena. I say sijui bro, yani nakumbuka nilikuwa na furaha kubwa sana. Niko na masikitiko, lakini furaha ilitokea tena nyingine. Nikasema kweli Harmonize anatambua thamani yangu na anatambua uwepo wangu Konde Gang. Of course iliniongezea power kubwa sana bro ya kuendelea kusupport.
Bwana Spino bwana, hivyo ndio ilivyotokea. Of course kwa wale ambao waliona namna ambavyo Harmonize ali unfollow watu wengi, of course tulitegemea kwamba labda atawarudisha wale ambao ni ndugu, familia, kwa sababu Konde pia na familia yake na ana wale watu ambao wanaonekana kwenye macho yake. Binafsi kwa upande wako ulishawahi kuonana naye maybe?
Of course Harmonize nimemeet naye sana. Of course mimi kila party yake lazima niwepo. Haijalishi kwamba ni kwa mwaliko au ni kwa kiingilio, lazima
Ama ndo wale sometimes wanavamia.
hasa mimi niseme ukweli wangu kwamba mimi hata Harmonize akitoaga mialiko, kwa mfano uliona Mikocheni ile Palm Village, ilikuwa high school album launch nakumbuka, alitoa mialiko, lakini mimi niliamua mimi mwenyewe nichukue tiketi yangu ya VIP nikae VIP ili kwamba nimsikilize msanii wangu. Kwa hiyo nimemeet na Harmonize sana. Of course issue ambayo siwezi kusahau bro ilikuwa ni airport wakati anarudi kutoka Marekani. Niliweza kupata bahati wakati anaingia anatoka nje ili kwamba aujiwe na vyombo vya habari, nikapata bahati ya kumcheki, nikamwambia bro Konde, Welcome sana Tanzania bro. Akanambia bro what's up? Akanipa hi. Ni kitu ambacho kiliniongezea famous wengi, yani famous sana, umaarufu sana, followers wengi walipanda kwa sababu baada ya kuipost ile video kuna watu ambao walikuwa hawani appreciate, lakini baada ya kuona, baada ya kumpa icon ndafu na yeye mwenyewe akajibu, iliweza kuniongezea yani umaarufu mkubwa sana kwa watu wangu ambao walikuwa wananizunguka sana.
Famous. Na kujiamini kwamba na support ambaye ananiona.
Of course, yani ilinipa power kwa sababu baada ya kuwa amenipa hai, tulivyotoka nje amekaa kwenye gari, nikamsimamisha tena. Nikamsimamisha nikamwambia bro, akakubali kusimama. Nikampa ikonde tuchukue picha. Akaniambia wewe ni familia. Nakujua sana, wewe ni familia. Njoo ofisini upate picha na mimi. Kwa sababu so ni mradi picha.
Sio ni mradi picha.
Kwa mimi ile watu wote ambao nilikuwa nao pale, mimi mwenyewe, yani iliniongezea ukubwa sana brother. Kwamba kweli saa Harmonize nilikuwa anajali sana na ananijua kwa namna gani jinsi ambavyo unamsupport.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Has_Billion, nilikuwa napiga story na Ruge. Nadhani umesikia mambo mengi kuanzia safari ya kwake kuposti, sometimes kutukanwa, sometimes ya kujiona mnyonge, na mkereketwa akamtia kitu kizito kidogo akanyongea, lakini mwisho wa siku maisha yakaendelea. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea exclusive interview nyingi. Leo lengo lilikuwa ni hilo, kusogezea tu namna ambavyo Harmonize anakaa na mashabiki wake vizuri, namna ambavyo anawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii na namna ambavyo pia amekuwa akiwasapoti. Nilikuwa na Ruge, una lipi la kumwambia Harmonize?
I say mimi kama Ruge Konde Gang na kitu kidogo tu cha kumwambia Harmonize kwamba aendelee kuheshimu mashabiki kama ilivyo slogan yake ya kuheshimu mashabiki siku zote, kila tunapotakiwa kuwepo tuwepo, ila pia niendelee kumpa moyo kwamba siku zote ukiamini katika Mungu wakati unalipa sana.
Endelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine 24/7. Tuambie kwa njia ya komenti, yapi ni maoni yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.